Ambapo vijana wanasema kwamba ni wakati wa kujirusha, wakati wa kudunda pale. Unawaambiaje wosia? Uwape wosia.
Wasia kwamba unajua kwamba ungali kijana, una umri mdogo, familia yako bado inakuangalia, bado hujapiga hatua katika maisha. Fedha kidogo ambazo unapata weka, wacha kwenda kununua pombe za bei ghali, kwanza zinaharibu mwili wako, kisha baadaye utaweza kuchanga kutengeneza paybill kupeleka hospitali. Lakini unajua unasema mwiba ukijidunga hauambii pole.
Hauna pole.
So kwa hivyo wamakinike kabisa, wamakinike kabisa popote walipo, kufanya kitu fikiria mara mbili.
Naam. Kwa sababu unaposema hivyo unapata kwamba vijana wengi inapofika ni siku ya Ijumaa pale masaa ya jioni, unapata kwamba ni wanaenda kujihusisha na mambo na vilabu, unapata kwamba wanaingia hapa pale, wanatokea hapo, unasikia kwamba kuna sarakasi, vijana wamejihusisha ndani.
Ndivyo.
Jumapili vijana wako kanisani pale, yaani wanafanya sarakasi ambazo hazistahili pale.
Na kwamba kuna kitu imetokea kwamba wanapenda pesa za haraka. Kuna vijana wameweza kupatikana katika msitu wa Kijabe. Hujui nini kimefanyika, lakini kwamba wanasema walikuwa na fedha. Mzazi wako anajua huna fedha, lakini wanapofanya uchunguzi wanasema wewe ulikuwa na fedha nyingi. Kwa hivyo wasijihusishe kwa mambo ambayo yatafupisha mambo yao.
Naam,
Wanasema follow the process, trust the process. Yeah.
kwa sababu ukiziangalia kizazi ambacho tunaishi sasa hivi ni kama tunaweza sema kwamba kizazi ambacho kimepotoka sana pale, kwa sababu unapata kwamba hata vijana sisi wenyewe hatuwapi wale wazazi wetu heshima ambayo wanastahili.
Ndivyo. Ndio.
Yaani tuwape kwamba tuone kwamba hao wazazi wanaweza wakatuelekeza, yaani ni kama hatuwamiliki pale. Vijana ukimwambia kwamba hii njia ambayo unapita sio njia salama, sio njia nzuri, lakini unapata kwamba hiyo ndio barabara bado yule kijana anataka aandamane nayo akaifuate, alafu hatimaye unasikia kwamba visa kama ambavyo unaongelea kule Kijabe, haujui kwamba kijana alikuwa anaenda wapi, anatoka wapi, na labda mzazi alikuwa amemwambia kwamba usije ukatoka.
Unajua kijana kwamba unajua mzazi ako tu pale mashambani, anafikiria mwanangu yuko kwenye chuo kikuu, leo ni weekend ametulia kwa nyumba ambayo nimemlipia. Kumbe kijana yupo kabisa, yuko tu kwenye mambo yake.
Na ukizingatia kwamba kuna mikutano mingi kama hapa katika chuo kikuu, unapata kwamba kuna mkutano pale auditorium ambao vijana wanaweza wakajiunga nayo. Kuna zile kuna CU, kuna NYS, NYS ama inaitwa aje ya Wakatoliki.
Kuna CU. Ndio.
Unapata kwamba hivi vikundi vyote vipo, iwapo tu vijana watajitokeza na wajijue kwamba inatakana tufanye kitu sahihi kwa wakati unaostahili pale.
Naam. Na wanapoenda katika mambo ya, kama hata kama mwili umekupeleka kule, kumbuka kuna kesho. Usiende kule kwa mashindano ya kunywa pombe, hakuna zawadi.
Naam.
Zawadi ni mauti.
Alafu unajua unapoongelea hivyo kuna huyu mwimbaji anajiita pale Munishi ambaye akakuja akaimba kwamba unapata kwamba au watu mtu anapokununulia pombe, huyu mtu ukimwambia kwamba ninunulie unga hata kununulia. Lakini kama ni pombe, iwapo ile ni bangi, iwapo ni vileo, yani atakupa.
Ndivyo. Atakupa ya pesa yote ambayo unataka.
Kwa sababu gani? Anajua kwamba anataka mkufe pamoja. Kwa maanisha kwamba unapokunywa hivyo vileo, jua kwamba mara mingi ni kaburi ambalo unaitisha kwako pale. Ni kifo.
Kumbuka kwanza, unasema unga umepanda bei kidogo. Pombe si shilingi 200, ni shilingi 700 kwenda juu.
Ehe.
Baada ya mwenzako kununulia hiyo pombe ya shilingi 700, wewe unaunga karibu mfuko ngapi?
Pombe. Mfuko tatu.
Mfuko tatu ndio hivyo, na ubaki na juu kidogo.
Ehe. Basi inamaanisha kwamba vijana wetu ambao wako pale nje, wote ambao wanatusikiza, tunasema kwamba tuache hayo mambo, tukunywe maji.
Ndivyo.
Kuna maji ya uzima, maji ambayo ukianywa wewe utakuwa katika upande sahihi.
Ambaye ataosha nafsi yako na roho yako uwe mweupe kabisa.
Naam. Kwa hivyo acha tusikize hiki kibao alafu utakuwa tunarejea.